Kamili, wilaya kamili Buchosa. Sio kwamba una shida na mkuu wa wilaya, una shida na OCD mpaka uende Sengerema. Hapa tuna mkurugenzi wa halmashauri na baraza la madiwani, lakini ukiwa shida na mkuu wa wilaya na OCD mpaka uende Sengerema. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mamlaka husika waweze kutupatia wilaya kamili Buchosa, tuwe na mkuu wa wilaya wetu Buchosa, tuwe na OCD wetu Buchosa na huduma zingine za kiwilaya katika Buchosa yetu. La mwisho, Mheshimiwa, naomba nimalizie tu hili la uvuvi haramu ambalo limekuwa likisumbua sana wavuvi wetu walioko jimboni Buchosa, kwa sababu zamani tulikuwa tunavua tu bila wasiwasi, lakini kwa sasa hata kama ukitengeneza ndoano zako ukatengeneza na nyavu zako, ukianza kuvua tu tayari wanafika maafisa, unaambiwa wewe unavua chini ya kiwango na unavua uvuvi haramu. Kinachofuata ni kukamatwa, ni kutupwa polisi, ni kupelekwa magereza. Sasa kuna ndugu zetu wengi wamefungwa kupitia hili ziwa. Hili ziwa tumepewa na Mwenyezi Mungu, ilikuwa kwamba liwe baraka na liwanufaishe wananchi wa Buchosa. Sasa hivi hili ziwa limekuwa balaa, limekuwa kalaha kwa wakazi wa Buchosa. Hata leo Mheshimiwa mgombea urais ukisimama hapa, tuko ziwani, utasimama hapa uulize nani aliyekula samaki leo Sato, utaambiwa hapa hakuna. Sasa hivi tunakula tu zile samaki ndogo ndogo za ajabu ajabu na ziwa letu liko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa, tulikuwa tunaomba hili nalo ulichukue ili ziwa letu tuweze kunufaika nalo kwa sisi wananchi tunaoishi Buchosa. Mheshimiwa, sasa mimi nakukaribisha sana katika hafla hii ili uongee na wananchi hao wa Buchosa. Wamefurika sana kuja kukusikiliza wewe, unawaambia nini, matumaini ni nini, kwa sababu wagombea urais wote hapa hawajafika, wewe ndo umefika. Kwa hiyo wananchi mategemeo yao yako kwako, na mimi mkutano huu niliuweka lazima uwe hapa, na hao wananchi wote wamekusanyika kukusikiliza wewe. Kwa hiyo Mheshimiwa mgombea urais, nisiwe msemaji sana kwa sababu mkutano ni wako na mimi na mikutano yangu. Kwa hiyo Mheshimiwa, hapa nisiwe msemaji sana, nilikuwa ninachomekea haya ili nisipoyasema huwezi ukayafahamu kero zilizoko jimboni Buchosa. Buchosa oye! Jamani, safi! Tarehe 29 ndugu zangu, tuna jambo letu la kwenda kupiga kura. Kuna mambo kule yanaendeshwa kule mtandaoni, sijui ya kufanya nini na kufanya nini. Siku hiyo ni siku ya kwenda kupiga kura na si kwenda kufanya mambo mengine. Tuilinde amani ya nchi yetu, tuilinde tunu ya taifa letu kwa ajili ya amani. Sisi mikutano yetu tunahubiri amani na amani iendelee. Tukapige kura, turudi majumbani, maisha mengine yaendelee. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Masuala ya mengine ya maandamano na nini, sisi Buchosa hatuko tayari kuingia barabarani kuacha familia zetu kwa ajili ya maandamano ambayo yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Tarehe 29 nawakaribisha sana, muende mkapige kura, muende mkapige kura, mkakichague chama cha NCCR Mageuzi. Jimbo la Buchosa tuna wagombea 10 nafasi ya ubunge. Kila chama kimepitisha mgombea, zaidi ya vyama 10 vimeweka wagombea ubunge katika jimbo la Buchosa. Sasa ukifika pale kuna chama kinaitwa NCCR Mageuzi jimbo la Buchosa, weka tiki kwa mgombea Patrick John Marendeja ambaye ndio aweze kuwa mbunge wa jimbo la Buchosa. Lakini mafundi mitambo wetu wako safi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo siku ni siku ya kwenda kupiga tiki. Kuna wagombea wetu pale wa urais, angalia alipo Ambari Haji Hamisi, weka tiki kwa chama cha NCCR Mageuzi, weka tiki kwa mgombea urais, weka tiki kwa mgombea ubunge Bwana Marendeja, ili aweze kwenda kuongelea kero ambazo zimekuwa shida kutatuliwa jimbo la Buchosa.
Kwa sababu ya muda, na sisi itikadi zetu ni utu, muda umetucheza, hatuwezi kwenda kinyume na muda. Lakini nataka nikwambieni wana Buchosa, mkituchagua NCCR Mageuzi, mimi na mbunge, hii barabara itajengwa. Na hata kama hamkutuchagua, mimi ninao uwezo wa kwenda kufanya lobbying serikalini, nikamfuata waziri, nikamfuata katibu mkuu, nikamfuata hata rais kwenda kumwomba barabara hii ijengwe. Kwa hiyo ninakwambieni, mwaka huu 2020 Mpaka 2026 mwezi kama huu, hiyo barabara tayari mkandarasi yupo hapo, na mtaona kama mimi nimesema ukweli au nimesema uongo. Lakini kikubwa cha mwisho nataka nikwambieni wana Buchosa, na hichi mkiamini na mwende mkakifanyia analysis. Mimi natokea Zanzibar, kule Pemba hakuna CCM, na kulikuwa kuna matatizo ya barabara, kuna matatizo ya maji, kuna matatizo ya miundombinu, kuna matatizo kadhaa wa kadhaa. Sisi wa Pemba tukimaliza kusoma tunakwenda zetu nje ya nchi, kwa sababu kwetu hakuna miundombinu. Lakini tulipoikataa CCM, CCM ameleta maendeleo na serikali yake. Na mimi nakwambieni, Pemba hakuna CCM, lakini maendeleo Pemba sasa hivi yapo kwa sababu watu waliikataa CCM na wao wakaona ala, kumbe tunakataliwa, hebu tuwape wanachokitaka. Sasa hivi maendeleo yako Pemba, kuna barabara, kuna maji, kuna mawasiliano, kuna kila kitu. Wana Buchosa, ikataeni CCM muone hayo maendeleo yaliyotajwa hapa. Hao wanaokamata wavuvi haramu wanadai kwamba ni wavuvi haramu, wanawakamata, wananyang'anya, wanawafunga, wanafanya kila kitu kinyume na utaratibu. Sasa nyie mwende wapi? Ichagueni NCCR Mageuzi, twende tukawatetee kwenye hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza, sipendi kupoteza muda, ili mradi tutakuja kukutana 2026 hapa hapo pakiwa na mkandarasi. Asanteni sana.